Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, niko na Chief Kadhi wa Kenya Sheikh Abdul Halim. Hisia yako kuhusu kongamano hili ambalo limeandaliwa na SUPKEM kwa minajili ya kuwapa mafunzo wale maofisazi ambao wanaosaidiana na wewe kwa minajili ya kuendeleza kesi mbalimbali na mambo mbalimbali yanayofungamana na ndoa, talaka na wirathi. Labda maoni yako juu ya hili ni yapi?
Alhamdulillah, nashukuru Allah subhana. Tuseme tumefurahi sana kwa ushirikiano mkubwa baina ya hasa SUPKEM, Sheikh Muhdhar Khitami na timu yake, lakini pia ndugu zetu wafadhili wa Islam, communities nyingi hapa Mombasa, Memon, Badala, Jafri wameshirikiana na katika kupeana nafasi pamoja na mawakili niseme na Ombudsman Person wamekuja wote, na tumekuja Muslim Marriage Officers Filasas kwa sababu ya umuhimu wao. Wao ni maofisa wanaotambuliwa na serikali, wanafanya kazi kupitia sheria za serikali, Muslim Marriage Act na Muslim Marriage Rules, na wanasaidiana na ofisa Chief Kadhi especially katika mambo ya kusajili ndoa. Lakini kwa sababu wao wanasajili ndoa na wengi wao ni maimam na shuyukh na mudharisin, wako karibu sana na wananchi na wana ujuzi vile vile wa fiqh Islami. Kinacho pungua ni taaluma ya kupatanisha na jinsi ya kuwasaidia Waislamu wanaokuwa na matatizo katika ndoa, jinsi gani ya kuweza kuwasaidia kwa nidhamu ambayo pia serikali itaweza kuikubali. Kwa hivyo ndio hii training ambayo tumeshirikiana pamoja na SUPKEM imelenga kuwapatia huo uwezo, taaluma ya counseling na guidance, na vile vile sheria ya usajili kwa njia ambayo ni ya sawasawa, ili matatizo yatakapotokea waweze kuwasajili, pengine kabla hajatokea vile vile wanaweza wakawa ni wenye kuwashauri. Wamekuja hapa mashuyukh kutoka mikoa tofauti, kutoka kaunti ya Mombasa wengi, kutoka Kwale wamekuja wengi, kutoka Kilifi na vile vile kutoka Voi, Tana Taveta district na wachache kutoka Lamu. Tana River wamealikwa, lakini kwa sababu ya mawasiliano na barabara zilivyovunjika ndio kuweza kuja. Karibu mashuhuri zaidi ya 70 wako hapa na wamekuwa wakihudhuria kwa siku tatu hizo mfululizo, na leo wanakamilisha kwa kupata masomo ambayo tunataraji kwamba yataweza kuwasaidia wao na vile vile kuwasaidia umma katika swala zima la ndoa na vile vile matatizo yanapotokea ya ndoa. Fajazallah khair almuhsinin na SUPKEM na sisi tunakaribisha vyama vyote vingine wawe karibu katika kusaidiana masuala kama haya inshallah. Labda mambo mengi tuliosoma hapa zaidi ni kwamba kuna fikhi, elimu ya fikhi iko ya kutosha, walillahi alhamd, lakini kuna masuala ya counseling hiyo haikuwepo, na ya ADR, na katika hili moja katika masala mazima makubwa ambayo yatasaidia kufanya ndoa zetu ziwe thabiti na vile vile jamii ndio inakuwa thabiti. Jambo lingine ni elimu yenyewe ya ndoa, na hiyo tumezungumza walillahi alhamd. Vile vile mashekh wengi wako tayari na tayari wengine wanaanza katika kutoa hii taaluma, yaani kabla hujaingia katika ndoa upate elimu ya ndoa, unapata shahada, ndio ukiwa katika ndoa tatizo kabla hajatokea unajua utalihandle vipi na unajua unaweza kumuelewa mwenzako itakuwa vipi. Sheikh Yusuf Abdi karibu nafikiri mwezi ujao ataanzisha, watahitimu kundi la kwanza la taaluma kama hii ya ndoa, na wapo wengi wengine, jamii ya Nairobi, Mombasa Learning Center wanatengeza mtaala na vile vile Dr. Islam vile vile alikuwa ameanzisha na Muslim Youth hapo kitambo na baadhi ya mashirika mengi. Kwa hivyo Waislamu waweze kujumuika pamoja, kushirikiana wale wanaofanya mambo haya ili tuweze kuyafanya kwa kasi na kwa ari na vile vile ya kueneza ili jamii yetu iweze kusaidika inshallah.
Asante. Barakallahu fik. Naam, Sharif Mudhari, labda haswa moja katika sababu ya kuwafanya muandae kongamano kama hili ni gani?
Tulipomwalika, tulipomkurubisha Chief Kadhi, liliibuka suala hili la kuwa marriage officers. Tuna marriage officers serikali imetoa, hawa ni watu ambao kwamba huozesha, lakini sasa kukawa kuna changamoto katika ofisi ya Chief Kadhi. Watu wakienda pale wao ni mahakimu, huwa ni lazima kupatikane wapatanishaji, ambao wapatanishaji ni hawa marriage officers. Makadhi ni mahakimu, si wapatanishaji. Sasa inakuwa shida kubwa sana kwa wale watu kuweza kutatua. Kwengine ilikuwa haina haja ya makesi, na tumeona matalaka yamekuwa wengi, tumeona single parents wanakuwa wengi, hadhana pia inakuwa shida katika majukumu ya watoto.
Na kwa upande wa Baraza Kuu la Waislamu hili la SUPKEM, labda limetimiza miaka mingapi? Na pata habari kuwa labda leo wametimiza miaka kadha, labda mingapi?
Leo twasherehekea miaka 50 kutoka baraza liundwe, na moja katika lengo na ya baraza hili ni kuwaunganisha Waislamu, kuangalia tuweza kufanya kazi gani, namna gani tuweza tusifanye duplication of projects, huyu afanya hili na yule afanya lingine, na hii ndo ushirikiano, ni umbrella body. Sasa twafurahi kwa kuwa tumeshirikiana na vyama vingi na wengi, na tuangalia jambo ambalo kwamba ni muhimu kwa umma, twajaribu kufanya. Hatuwezi kufanya mambo yote. Kuna watu wengine wajenga misikiti, kuna wengine wasimamia madaris, kuna wengine waangalia wajane, kuna wengine waangalia mayatima. Hakuna shirika moja laweza kufanya kazi zote, lakini bora ni muhimu kushirikiana katika zile kazi, na hii ndio kazi ya SUPKEM, na leo tusherehekea miaka 50. Jambo lolote liambatanalo na serikali, sisi huwa ndio tuko mbele kuwatetea watu kwenye jambo hili. Kwa hivyo kama hili jambo limekuja, watu wa mihadarati, watu ambao waangalia udhaifu wa societies, wametuambia bwana, kuna single parents wengi sana, tutafanya nini? Tukakaa chini na Chief Kadhi tukaona kwamba lazima marriage officers wawe wao ni counselors. Counseling ndio kitu muhimu sana, ili tuwa counsel wale ndoa wake na mume, na hii ni jukumu lao, na tumewa train, na sasa wao ni counselors ambao kwamba watapewa shahada zao, ili tujaribu kuiboresha society zetu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.